Hello, hii ni Njia Media na mimi ni Salome Joseph. Ni Jumapili njema tena, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hii ni mitaa ya Soweto, kanisa la Free Evangelical Church. Leo tuko hapa ni kukaribishe mtazamaji wangu, tutaenda kupata mawili matatu kutoka kwa wenyeji wetu, watuambie kitu gani kinajiri mahali hapa, manake leo kuna ugeni rasmi. Karibu uambatane nami. Karibu baba.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ujitambulishe wewe ni nani na mahali hapa kuna tukio gani, ili watazamaji tuweze kujua kitu gani kinajiri mahali hapa.
Aha. Mimi naitwa Petro Seti Mwantande. Tupo hapa kanisa la Hidden Seed Brethren Church, kanisa la undugu la wanandugu. Tupo hapa kuwapokea wenzetu kutoka wilaya ya Chunya. Wanatoka Makongorosi.
Amen. Na hao wageni wanakuja, kuna tukio gani rasmi liloko mahali hapa ambalo limetufanya tukusanyike, wengine watoke Chunya na maeneo mbalimbali?
Amina sana. Tuna unga umoja wa kanisa letu, wale ni wenzetu, sisi tulitoka hapa tulikwenda kule tukahubiri, nao wanakuja kuja kuhubiri hapa.
Amina sana. Umesikia ndugu mtazamaji wangu, ni swala tu lile la kwamba la umoja, na umoja ni nguvu siku zote. Tunachoenda kukijua mahali hapa ni ule umoja wa watu walioko Mbeya na walioko Chunya. Karibu uendelee kufuatana nami katika ibada ya leo, utapata kujua kwa nini wametoka Chunya wamekuja hapa na kuna kitu gani kitajiri katika ibada ya leo. Barikiwa sana. Amen.
Amina, amina.
Karibu ujitambulishe wewe ni nani na hapa tupo kwa ajili ya nini?
Mimi ni Grison Sumaili sote. Tupo hapa kwa ajili ya kushiriki ibada ya siku ya Jumapili hii leo, tukiwa na wageni ambao wanatoka Makongorosi Chunya.
Kwa hiyo kilichotukusanya hapa ni ule ushirika wa kindugu.
Kilichotukusanya hapa ni ushirikiano kwa ajili ya kudumisha na kuendeleza kazi ya Mungu hapa duniani.
Mwili wa Yesu Kristo ni mwili mmoja, na hapa tunakwenda kuonyesha kitu ambacho kwamba sisi ni wamoja, si ndio?
Ndivyo ndivyo, kwamba uhakika ni kwamba tunampenda Mungu, kwamba yeye ni muunganishi wa watu wote. Amesema ni Mungu wa wote wenye mwili.
Amina, amina. Ndugu mtazamaji, sasa twende tukaone wageni wa Chunya ndo wameingia saizi. Karibu fuatana nami. Ya kama unavyoona mahali hapa, hii ni ishara ya kwamba ni umoja. Watu wamefurahiana, watu wanapokeana, unaweza ukaona wanawapigia makofi wenzao wanaoshuka kutoka Chunya. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa katika mwili wa Kristo. Tunatakiwa kuumega mkate kwa umoja, tena kwa ushirika. Ni tukio zuri kabisa, utafurahia, utajifunza vingi. Usichoke, endelea kufuatana nami. Mimi ni Salome Joseph, hii ni Njia Media. Hallelujah. Thank you, Lord. You are so good to me. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Walioshushwa unaweza kuwainua. Unaweza kufanya mambo makubwa. Mioyo iliyoumizwa unaweza kuiganga na kurejesha upya. Unaweza, unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya.
Andikwa katika neno lako ya kwamba mawazo yetu si mawazo yako na njia zetu si njia zetu. Unasema kadri ile mbingu ilivyoinuka juu sana, ndivyo ambavyo mawazo yako yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia zako. Tena unatukumbusha, unasema kama ilivyo mvua inavyoinyeshea ardhi na kuchipusha mbegu na kumpa apandaye mbegu na kupata chakula, ndivyo vile ambavyo unalituma neno lako. Unasema unalituma neno lako nalo linafanikiwa sana katika yale mambo uliyolituma. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako ambalo umelituma leo, tuko mahali hapa. Tunakushukuru Bwana kwa sababu limefanikiwa katika mioyo yetu. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba useme nasi. Imeandikwa, Roho Mtakatifu ni mwalimu na anaweza kutukumbusha yale ambayo uliyasema. Tuko mahali hapa Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu tukumbushe, lakini useme yale ambayo hatukuyajua. Tunahitaji amani yako katika ibada hii, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuzungumza kidogo tu, mwenye kalama anaweza kushika. Nataka nizungumze kitu kinaitwa ili kanisa kukua na kuwa na afya ya kiroho lazima liyafahamu mambo makuu matatu. Ili kanisa kukua na kuwa na afya ya kiroho lazima liyafahamu mambo makuu matatu. Kwa hiyo tutaendelea, nitaanza kuyaeleza, lakini ili niweze kuendelea hapo mbele lazima tuzungumze. Tunapozungumza kanisa tunazungumza nini? Tutakwenda haraka na wasomaji mnaweza kuwa mnanisaidia kusoma pale tutakapohitajika. Neno kanisa maana yake ni jumuiya ya waaminio wote wa kweli wakati wote. Ni jumuiya ya watu waaminio wa kweli na wanaoamini wakati wote. Ni jumuiya. Kwa mazungumzo ya leo sana nitazungumza jumuiya, kwamba kanisa ni jumuiya ya watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Lakini neno kanisa linahusika sana na wale watu ambao Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Wale watu ambao Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Na Yesu Kristo mwenyewe akalithibitisha neno lake anapoongea na Petro katika ile Mathayo ya 16 mstari wa 18. Naomba mtu asome hapo.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anajidhihirisha kwa Petro, anasema wewe ndiyo Petro, kwako nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaliweza. Kwa hiyo kanisa linajengwa na Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jamii ya watu wanaokutanika pamoja, wanajengwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye anayewavuta. Yesu Kristo ndiye anayewaleta. Kwa hiyo anawaleta, anawaweka mahali, anaanza kuwajenga. Kwa hiyo jamii yoyote inayomwamini Yesu Kristo ili ikue, lazima Yesu Kristo mwenyewe ajenge, vinginevyo halipo kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nasema wewe Petro ni mwamba, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, tunazungumza jamii ya watu wanaomwamini Yesu Kristo. Nikisema kanisa linahusika hasa, kanisa linahusika hasa na wale watu ambao wanaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Lakini pia tunasema kanisa hili hili anayelijenga ni Yesu. Anasema katika Mathayo 16:18 akiongea na mtumishi wa Mungu Petro, anasema wewe ni mwamba, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kumaliza maana kwenye maana hapo tunasema kanisa ni mkusanyiko wa watu wa Mungu waliokusanyika kwa lengo la kumwabudu Mungu. Kwa kukamilisha maana yote tunasema kanisa ni mkusanyiko wa watu wa Mungu waliokusanyika kwa lengo la kumwabudu Mungu peke yake. Unaweza kusoma Kumbukumbu sura ile ya 4 mstari wa 10.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi tuko pamoja? Punga mikono yako pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nazungumza jamii. Hiyo hatuhitaji tusome. Tutasoma mbele. Nilikuwa toka kama utangulizi. Aina ya kanisa. Kabla hujaingia kwenye kanisa, kuna watu wanaweza kusema pia kanisa jengo, inaweza kuwa kanisa kama jengo, kama ninavyoamini. Kanisani jengo. Inaweza kuwa jengo. Lakini hebu nizungumze aina ya kanisa. Kuna aina kuu mbili za kanisa. Na anaweza kunisaidia? Kuna aina kuu mbili za kanisa ambalo Yesu Kristo analijenga. Kanisa la kwanza ni kanisa linaloonekana. Sema kanisa linaloonekana. Kama tulivyo hapa sisi wote, sisi ni kanisa linaloonekana. Kila mtu anajua kwamba hili ni kanisa. Leo hapa tuko mahali wanasema hili ni kanisa la Hidden Seed. Ni kanisa la Hidden Seed. Ni kanisa la mbegu iliyofichika. Kila mtu analijua, analijua na jengo, anawajua na watu wanaoishi, anawajua na watu wanaabudu mahali hapa, anawafahamu. Hilo ni kanisa la kwanza. Hilo ndio liliko mahali pengi. Kuna Moravian, kuna Assemblies, kuna Pentecost, kuna sijui nini, kuna upako, kuna sio na upako. Kanisa linalofanya nini? Kwa Kinyakyusa na Kindali linaitwa Visible Church. Kwa Kinyakyusa na Kindali. Sasa wengine ni Wandali, kwa Kikinga sijui, ila kwa Kinyakyusa na Kindali inaitwa Visible Church. Lakini kuna kanisa lisiloonekana. Kuna kanisa ambalo halionekani. Hata hapa leo hatujui. Leo Yesu Kristo akishuka hapa kulichukua kanisa lake, atajua anachukua. Yeye ndiye atakayejua anachukua lipi. Lipi ni kanisa lake. Hili ni kanisa ambalo halionekani, huwezi kaliona kwa macho isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu Kristo. Na tunaambiwa hili ndilo kanisa ambalo Yesu anakuja kulichukua. Hili ndilo ambalo kanisa limeonekana, ambalo Yesu amelikusudia kulichukua. Kwa hiyo sasa siwezi kujua kwamba wewe upo kwenye kundi la kanisa linaloonekana au lisiloonekana. Si kazi ya mimi kusema, lakini moyo wako na dhamiri yako inaweza kuambia mimi nipo kwenye kundi hili. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Siwezi kwenda sana, nitatafsiri hiyo. Lugha tu kwamba Mungu ndiye anaweza kujua hilo kanisa. Wakati fulani katika Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 19 anasema Mungu awajua walio wake. Hata tu hapa tulipo, Yesu akishuka hapa, maandiko lazima yatimie. Maandiko lazima yafanye nini? Watalala wawili kitanda, mmoja atwaliwa mmoja. Watakuwa wakitembea wawili, mmoja atwaliwa mmoja. Sasa anayeachwa ni nani? Anayetwaliwa ni nani? Siri ya mimi na wewe kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, pigeni makofi ya Bwana, vigelegele. Kwa hiyo hili kanisa sasa liwe linaonekana, liwe halionekani, lazima lifanye mambo makuu matatu ili liweze kukua kiroho na kimwili, ili liweze kukua na kuwa na afya ya kiroho na kimwili, ili kanisa hili liweze kukua liwe na afya ya kiroho na kimwili. Mtoto anapozaliwa anatakiwa kula. Anaweza kuzaliwa vizuri, lakini mwendo wake wa maisha utategemea anakula nini. Kanisa limezaliwa, Yesu Kristo amelizaa, liko hapa, itategemea kanisa linakula nini. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo nizungumze mambo makuu matatu ambayo kwa fulani tunasema kwamba haya ndio ambalo tunasema kanisa linatakiwa kuyajua. Ni mambo yanayotegemeana na hasa kanisa la Hidden Seed. Kanisa la Hidden Seed tunataka kujua mambo makuu matatu ili kanisa letu liweze kukua na kuwa na afya ya kiroho na kimwili. Sio afya ya minyama. Sio afya ya minyama hii mnayoiona. Spiritual power. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio minguvu ya kulima, minguvu ya kiroho, kwamba leo ukitembea mahali hapa kila nguvu inajua amepita mtumishi wa Mungu hapa. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Lazima tulijue kanisa hilo lifanye nini ili watu walione. Jambo la kwanza tunasema kanisa linaloonekana au lisiloonekana lazima liwe na tabia ya kumwabudu Mungu. Lazima liwe na huduma ya kumwabudu Mungu. Sasa unaponifuatia sana mambo matatu nazungumza. Tunasema kusali ni kumwabudu Mungu.
Lazima liwe na tabia ya kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu akujalie kuelewa. Unakuja kanisani ujue unakuja kumwabudu Mungu. Katika Kolosai 3:16. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 16. Naomba mtu anisomee pale. Mstari wa 16.
Maneno yanasema, mstari wa 16, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
16. Nachukua pointi moja tu. Kumwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kanisa lazima lijue miongoni mwa mambo muhimu yanayokuwepo ni nafasi ya kumwimbia Mungu mioyoni. Sema mioyoni. Sema mioyoni. Tunahitaji kupiga step, lakini zionyeshe ashirio la moyoni. Tunahitaji kupaza sauti, lakini sauti ya ashirio la moyoni. Msingi ujengwe msingi. Kanisa hili ndio tunapokuja watu wamwabudu Mungu kwa neema mioyoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Ni mahali pekee ambapo hisia zako za ndani ambazo haziwezi kuelezeka na mtu, hauwezi ukamweleza mtu kwa lugha ya kibinadamu akaelewa. Ni mahali hapa ambapo unapojipeleka mbele za Mungu kwa nia ya ndani, kwa njia ya kumaanisha, kwa njia ya kumtambua unayepeleka shida yako, anaweza kuwa na majibu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukupatia. Kwa Kiingereza tutasema spiritual power. Unakwenda mbele za Mungu, unakwenda mbele ya baba yako. Nimesema hapa, hakuna aliyejua mimi nalia. Nilikuwa najiuliza, Mungu, mimi ni jasiri, nakuwaje nalia? Lakini nikagundua kuna vitu ambavyo siwezi kuvitamka. Kwa hiyo unapokuja kanisani, sisi sote, moja, tuje na nia ya kumwimbia Mungu rohoni. Hebu sema rohoni. Jamani, sema rohoni. Jamani, sema rohoni. Kama tungekuwa ni watu wa rohoni tusingetukanana. Kama tungekuwa watu wa rohoni tusingesemana. Kama tungekuwa watu wa rohoni tusingesengenyana. Kwa sababu ni wawili. We need a spiritual power. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Hiyo sifa ya kwanza. Kwa hiyo hapo tunawahitaji waimbaji. Tunawahitaji waimbaji wasioigiza. Tunawahitaji waimbaji wanaoimba kutoka ndani. Tunahitaji waimbaji wanaoimba waseme Mungu aonekane. Kanisa linahitaji waimbaji walio sifa. Kanisa linahitaji walio hisia. Kwa nini? Ndio mahali pa hisia. Ndio mahali pa kupeleka haja zetu. Ndipo mahali anapoweza kujibu Mungu. Lakini tukishakuwa na waimbaji wanaoonekana, ndio ile Mungu anamwambia, niondoeni kelele zenu hapa, maana mioyo yenu iko mbali na mimi, mko mbali kabisa, sioni ni kitu. Kwa nini? Our inner is out of the God. Makofi makavigelegele kwa Bwana. Mahali hapa ndipo panapowavuta watu wengi. Mtu anatoka nyumbani, ametoka na mastresi yake, ametoka na tabu zake. Anapoingia mahali hapa, anakuta watumishi wa Mungu mnasimama. Ukisimama tu kuabudisha mtu, kila kitu kinagawanyika. Na zinagawanyika kwa nini? Roho Mtakatifu ameingilia kati. Lakini tunalikuta wapi kanisa hilo? Lazima kanisa lijenge mahali hapo. Ndio maana nasema kwamba utakwenda tumwimbie Mungu katika nia ya ndani. Lakini mahali pengine hapa tunasema kwenye tabia huduma ya kuabudu ndiko mahali kunakoonyesha uhusiano wetu na Mungu na moyo wangu binafsi. Ni namna gani mimi najipeleka mbele za Mungu? Mimi. Mahali hapa sisi sote tukiwa na tabia hii, kila atakayeingia mahali hapa atagundua hapa ni pa tofauti. Kumwimbia Mungu rohoni, kumtumikia Mungu rohoni, kufanya kazi ya Mungu rohoni, kusema rohoni, kuendelea rohoni, kujadili rohoni, kukaa pamoja rohoni, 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 rohoni. Hili ni jambo muhimu lingine. Ukipenda kusoma soma Efeso 5:16-19, Efeso 1:12. Sihitaji kuendelea sana. Jambo la pili linasema ili kanisa liweze kuwa na kuwa na afya ya kiroho lazima liwe na mambo makuu matatu. La kwanza ni tabia ya kuabudu. Lakini kabla sijaendelea, kanisa la Hidden Seed tunatamani Mungu atupe uhuru wa kuabudu.
Yaani mtu anaposimama mbele hapa ana kipawa cha kuimba, asiwe mtu wa hofu. Kama kuna mtu anayemnyosha kidole, aende mbele za Mungu kwa jinsi Mungu aliyomjalia. Aimbe. Kama ni kuimba, aimbe. Aimbe kutoka moyoni. Aimbe kutoka moyoni. Aimbe. Na anapoimba kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapona. Nini? Kwa sababu anaimba huru, yuko kwenye kumwabudu Mungu. Sema kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kanisa haliwezi kuwa na kitu kama hiki, litakuwa kanisa linaloonekana lenye sifa nje, lakini Mungu ndani haliko. Kwa hiyo hapo sasa, waimbaji, naomba Mungu awape neema. Kuna watu Mungu amewapa neema kuimba nyimbo za kuabudisha. Anaweza akasimama hapa anatumia kipawa chake kama ilivyo. Tumia. Moja ya vitu ambavyo kanisa la Hidden Seed tunakaza ni uhuru wa mtu kumwabudu Mungu. Hatuna sababu ya kuwekeana kidole kwamba wewe hufai. No. Wewe mwenyewe unapoimba hata kama sauti yako nenda mbele za Mungu, Mungu anajua haja yako. Kwa hiyo tuabudu, ibada zetu ziwe za uhuru. Ibada zetu zimpe kila mtu ajisikie kula nyumbani kwa baba yake, aone yuko nyumbani kwa baba yake, ajue nimetatuliwa shida zake, ajue ana uwezo kwenda haja yake, ajue Mungu amejibu haja yake, aje mahali hapa aone utulivu na msifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuabudu. Kuna mahali ukienda tu unasema hata kama ulikuwa unasema hapa nimepona. Kwa nini? Mazingira yaliyopo. Anayeweza kutengeneza mazingira ni sisi. Anaweza kuharibu mazingira ni sisi. Kwa hiyo tuwe na roho ya kuabudu. Toka unakolianza. Jambo la pili, tabia za Wakristo. Ni namna gani tabia zetu tunazituni kwamba sisi ni watumishi wa Mungu? Jambo la kwanza, ili kanisa hili likue, lazima kanisa lijue tabia ya mtu wa Mungu inatakiwa iweje. Mtu mmoja kwamba unakuja kanisani mahali hapa, lazima ujue wewe Mungu amekuita. Inawezekana wewe umekuwa siku nyingi, lakini tabia yako inasemaje? Tabia yako itaanza kwako wewe, itakuja kwenye kanisa. Ukisoma katika Wakolosai 1:28, tabia yako, hebu tusome Wakolosai 1:28.
Maneno yanasema 28.
1:28. Tunazungumza tabia ya Wakristo.
Ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza, kanisa tunahitaji kuwa na tabia ya kufundisha. Ni kitu gani ambacho leo ukisema wewe ni mwana Hidden Seed wakakutofautisha na makanisa mengine? Ni kitu gani? Kwa hiyo hapa nakumbusha, jambo la kwanza lazima tujifunze tabia ya mtu wa Mungu inatakiwa iweje, ili watu wanaoona mwendo wa Wakristo wa Hidden Seed waseme hawa kweli wameamua kumtumikia Mungu kwa sababu ya tabia, kusema kwako, kuishi kwako, kutenda kwako, kujitoa kwako, kulijua neno la Mungu kuonekane kwenye tabia. Kwa nini tabia hii inapokuwa nzuri, sisi tulija kwenye kundi hili kama mbegu, tukiwa na tabia yenye hofu na Mungu, liko kundi kubwa zaidi ya hili ambalo litavutwa na mwendo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hapo hakuna. Kwa hiyo tunasema kwamba tabia ya Kristo, kazi yetu ni kufundisha. Wewe unafundishaje watu? Inawezekana hauwezi ukashika Biblia kama mchungaji alivyoshika hivi, lakini maisha yako, tabia yako, uhusika wako katika shida na raha, unapohusika na watu utawavuta kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Umejifunza kupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kanisa lazima lijifunze kumtumikia Mungu, lijifunze tabia ya Mungu ikoje. Vitu hivi vitakuwa ni vya muhimu katika kanisa. Tutaangalia pale mbele. Kwa hiyo anasema katika Kolosai, anasema kazi yetu ni kuwafundisha watu wajue namna ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnajua mpaka leo kuna watu hawajitambui? Nani anayejitambua kwamba ni mtumishi wa Mungu? Anyoshe mkono. Anayejitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuwaleta watu kwa Yesu Kristo ikiwa sisi hatujitambui. Sisi ni kanisa la Hidden Seed, lazima tujitambue. Mimi ni Mkristo wa Hidden Seed, lazima nijitambue. Mwendo wangu ukoje? Maisha yangu yakoje? Naishije? Hapa katika kujifunza tuzungumze mambo makuu matatu. Pointi ya pili ni kuwafanya Wakristo wajifunze. Jambo la kwanza, tunapoanza kukuchunguza kwenye maisha yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu, Tunajifunza kitu gani? Kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli au una act au wewe ni mwigizaji? Unatufanya tuishi kama tulikotoka. Tunapokuja kwenye masuala yako ya kiroho, tujue huyu bwana ni mtumishi wa Mungu. Bila kujali pale, lakini huyu anaweza kusimama kama mtumishi wa Mungu. Wewe. Kwa hiyo tulivyo kama watu hivi leo, huyu akasimama hivi, akasimama hivi, liko jambo Mungu anafanyika kiroho. Lakini tunapojifunza lazima tuangalie maisha yako ya kiuchumi yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kanisa tusimame. Naomba pambia kidogo, naomba pambia kidogo, naomba pambia. Naomba pambia.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Amina, amina, amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Lazima tuseme wewe ni Mkristo wa Hidden Seed. Maisha yako ya kiuchumi yakoje? Kwa sababu tunahitaji ujue wewe umesimama umtumikie Mungu. Maisha yako ya kiuchumi yakoje? Hatuhitaji kuwa na watu ambao unamtumikia Mungu lakini mzigo. Hauwezi kufanya kazi. Hauwezi kujituma. Unapopata nafasi ya kufanya uzembe, utamtumikia Mungu vipi? Ukija kanisani utakwambia kuna mchango, utakwambia kuna sadaka, utakwambia kuna hudumia wagonjwa, utahudumia vipi? Huwa mtu wa kubeba kwa utamani kwamba kanisa liangalie aspect ya maisha ya kiuchumi yakoje. Lazima uangalie unafanya nini. Leo miaka 30 ijayo utakuwa umekufa. Umetengeneza historia gani? Unashughulika na nini? Au upo tu unamsubiri Mungu akufanyia kitu, umekaa nyumbani. Umekaa nyumbani, hauna wazo lolote, haufikiri chochote, haujishughulishi na chochote, kilichobaki ni kulaumu. Hatuwezi kufika. Kanisa lazima liwe na watu wanaofanya kazi, wanaojituma, walio na uwezo wa kuishi, walio na uwezo wa kujibu maswali bila kusaidiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwahi kuambia siku moja, moja ya vitu mimi vilivyonipa ujasiri kusema nilikotoka hata mshahara siujali, kwa sababu jembe sikuliogopa. Kwa maisha ya kawaida, msosi nyumbani ulikuwepo. Kama nitakula maharage nitakula ya kwangu kwa heshima kubwa. Nikisema hapana ni hapana, kwa sababu naweka wakula. Kitu kicho kimenifanya nisimame mpaka leo. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na kanisa la watu ambao wanamsubiri Mungu wamekaa hawafanyi kazi. Hatufiki huko. Tabia ya kanisa. Lakini jambo la tatu, Mungu hatashuka aje. Mungu atashuka kupitia sisi. Unapokaa unashirikiana vipi na jamii yako? Unapoishi pale ulipokaa kwenye nyumba ya kwanza ya pili, wanakuona vipi? Kwamba wewe ni Mkristo au mwigizaji? Lazima ujue maisha yako ya nyumbani. Unahusiana na jamii yako. Unashirikianaje na watu? Watu wanakusemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tutapata watu. Kwa hiyo tabia za Wakristo wa Hidden Seed zinatakiwa zionekane, iwe kwa wazi au kwa matendo, iwe unapotembea au usipotembea, waseme huyu ni Mkristo wa Hidden Seed. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia yake, ongea yake, kusema kwake kwa Hidden Seed. Niliwahi kusema siku moja Makongolosi, sisi sio watu wa kuwekeana vikao. Umetoka kanisani hapa, unamsema mwenzi unayesali naye hapa. Watu wa mataifa wanasikia mnasemana ninyi wa chumba kimoja, unawavuteje watu kwa Yesu? Watakuja kwa kipi ambacho kitawavuta kwako? Lakini tukiwa watu tunaoweza kujua kwamba mambo ya ndani ni ya ndani, mambo ya nje ni ya nje, tukiwa ndani tujenge, kanisa litakuwa na watu wengi watavutwa. Hakuna mtu anayependa kusema, kila mtu anapenda kuheshimiwa, anatamani mambo yake yathaminiwe. Kwa nini? Tabia ya watu. Ndio maana Petro akamwambia, inaonekana wewe hata kusema kwako na wewe ni kama Mwibrania wewe. Kwa sababu kuongea kwako unafanana na huyu jamaa anayepigwa. Petro akasema mnikome. Anaona moto. Niende kusubiri aseme nikome, lakini tabia yake ilikuwa inamueleza. Tabia yake kanisa la Hidden Seed itueleze. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine, wangapi wana tabia kusoma Biblia? Wangapi wana tabia kusoma Biblia humu ndani? Hauwezi kuvuka ukaonekana una maana kama hekima ya Mungu haiwezi kupata nafasi moyoni mwako. Tunahitaji kujifunza umuhimu wa kusoma Biblia.
Kanisa la Hidden Seed katika mkazo wake mkuu unasema tuwafundishe watu umuhimu wa kusoma Biblia ili waweze kukua na kuwa na maarifa ya kiroho na kiuchumi ili waweze kuwasaidia watu. Mtu ana mapepo amekuta peke yako, unamsubiri mama Blamba aje aombee, wakati hata unaweza kusema kwa jina la Yesu akapona. Tuwe na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Yesu na Paulo anasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa nini? Neno la Mungu lina majibu ya kila eneo la maisha yetu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tusome neno la Mungu hapo. Lakini katika kusoma neno la Mungu kwenye kipengele cha pili katika Efeso 4:12-13. Efeso 4:12-13. Hebu naomba mtu anisomee.
14:13.
4:12-13.
Anasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa mkamilifu bila kuwa rafiki na Biblia. Hauwezi ukajifunza ushindi bila kutafuta hekima hapa. Utabaki wa kuvuta. Wakisema wewe huku kubaya unakwenda, wakisema huku kuzuri unakwenda. Kwa nini? Kuna msingi. Jambo la kwanza sema kwamba uwe na muhimu wa kusoma Biblia. Katika kifungu hiki tunakuta vitu vitatu. Jambo la kwanza, tunahitaji kuwahudumia Wakristo. Nani amepata neema ya kuwahudumia Wakristo ndani? Ndugu zako walioko ndani. Nani amewahi kupata neema ya kumhudumia hata mmoja wapo humu ndani? Maana sisi ndio tumeanza, Mungu ametupa mbegu, lazima tuonekane. Nani amewahi kuwahudumia? Hebu niende. Haya. Nani amewahi kwa mwaka huu, nani amepata neema ya kumhudumia hata mmoja wapo kimwili? Umempa unga, umechinja Christmas kuku kula peke yako. Nani? Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamewapa watu vitenge vilivyochoka humu ndani? Lakini una vitenge vimejaa nyumbani. Unaona sio huduma hiyo. Unaona sio kitu, lakini unakuja katikati hapo unalia mbele za Mungu mpaka na damu zinatoka. Nyumbani kwako kuna wahitaji wana taabu, vitenge vyako vinavunda ndani. Kuna watu ni wafiele, hata siku moja hujakosea. Mungu anakuonea. Nini kilichotamsha kanisa la Hidden Seed? Lazima tuwafundishe watu kuwahudumia watu. Mhudumie mtu wa kwanza nyumbani kwako, jirani yako, ajue ni Mkristo wa Hidden, ajue kama ni kimwili mhudumie, kama ni kiroho mhudumie, kama ni kiuchumi mhudumie, kama ni kifikra mhudumie, ili abadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme hili ndio kanisa la watu wa Mungu. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Lakini jambo lingine, umewasaidiaje watu kusimama imara katika Kristo Yesu? Kwenye kanisa lako hili ulipo au mahali upo, umewasaidiaje watu wasimame, wamtegemee Mungu wakiwa kwenye ugumu na matatizo, wakiwa kwenye kukatisha tamaa? Ni wangapi umewaimarisha? Biblia inatuagiza kuhudumiana. Tunahitaji kuwahudumia watu ili waukulie wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine, kuandaa watumishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nani amewahi kupata neema akafikiri wewe unafaa kuwa mtumishi? Kijana mdogo unasema wewe unafaa kuwa mtumishi. Nani amewahi kufanya kitu kile? Naongea na Wakristo wa Hidden Seed. Bwana Yesu asifiwe. Cheza kidogo, naomba usimame, tupeni muziki. Cheza kidogo. Nazungumza tabia na maisha ya Mkristo. Cheza kidogo, tuwe muziki kama nachelewa mara moja nitabia hai. Twende. Na point nyingine inayobaki. Kwa hiyo unalinganisha. Nataka watu wacheze, maana watu wananishangaa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi hayatoshi, makofi na vigelegele kwa Bwana. Tabia yetu ya kuandaa watu. Kwa nini tunakuwa na wivu na vipaji vya watu? Kwa nini tunashughulika na vipaji vya watu kuvipiga vita? Lazima tuwainue wale ambao hawakuonekana, wainuliwe ili viwe vyombo vya Bwana, tuwape nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu niambie, nani uliwahi kuonyesha mtu kwamba unaweza kuhubiri? Simama, unaweza kuhubiri. Mdogo kabisa ukasema wewe unaweza kuhubiri. Akasimama. Binadamu tuna tabia moja. Sio rahisi kusema unajua mimi najua kuhubiri. Sio rahisi. Lakini akisema mama unaweza kuhubiri, naomba usimame. Huyu ataanza kuanza kufikiri kama mama, ataanza kufikiri ujumbe kwamba huyu ameniambia naweza kuhubiri, naweza, atasimama. Mara ya kwanza atakosea, atakosea. Siku ya pili ni chombo cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu umewahi kufikiri kitu hicho kwamba kanisa la Hidden Seed linaandaa watumishi? Umewahi kufikiri kitu kama hicho? Hizo ni tabia za kufikiri future, ya kufikiri ubaadaye. Tuna vijana wanakuwa, wanatakiwa wapewe nafasi. Kuna mahali mtu akiinuka ni mwimbaji, anapigwa vita mpaka kufa. Kuna mtu akiinuka ni mhubiri, anapigwa vita. Kazi hii tunapokezana, leo mimi, kesho wewe. Makofi na vigelegele. Lazima tuandae. Kanisa lazima liwaandae watumishi. Kanisa lazima andae vipawa. Kanisa lazima liwatambulishe watu vipawa. Kuna watu hawezi kuimba, hawezi kucheza, hawezi kuhubiri, lakini uwepo wake mahali hapa anaonekana ni baraka kwa Mungu, kwa sababu naye ni kiungo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Lazima tufikiri kuandaa watumishi. Wataalamu kwa lugha ya kwetu wanasema to equip servant. Hakuna mtu anaweza kujitokeza, lazima unyoshe kidole. Ni kazi yetu kanisa. Sisi leo kina Msoko tuko jioni. Hidden Seed hii unayoiona sio unayoiona miaka na miaka 30 ijayo.
Yes.
Ni kanisa kubwa la kutisha mno. Na ndio maana tunawafundisha watu uhuru wa kutumia kipaji chako, uhuru wa kutumia uwezo wako Mungu aliyokupa, kwa sababu wewe ni chombo cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya yote yanajengwa kwenye tabia ya Wakristo. Kanisa lazima liwafundishe watu tabia ya kuishi. Pointi ya tatu, kanisa lazima lijifunze kufanya uinjilisti. Kanisa lazima lijifunze kufanya uinjilisti. Mambo haya matatu ni pacha, utalifuatilia sana na ukiendelea ufuatilie. Kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa sababu Yesu katika Mathayo 28, katika Mathayo 28:18 anasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana, na kuwaamuru kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ni kazi ya kanisa kuwavuta watu kwa Yesu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ni kazi ya kanisa kuwafanya watu wawe wanafunzi. Kuna humu ndani kuna watu ni wainjilisti, ni wainjilisti wa kuhubiri, ni wainjilisti wa maisha yao, ni wainjilisti wa kutumia vipawa vyako kupitia kuimba, wanawavuta watu kuja kwa Yesu. Moja ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu. Lakini pia ni kazi ya kanisa kuwasaidia wasiojiweza. Kuna watu wapo kwenye mzigo, wanashindwa watokeje. Lazima kanisa lichukue jukumu hili la kuwasaidia hawa watu ili waje mwangani. Ndio maana Yesu anasema kwamba kanisa la Hidden Seed tunalolitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mmalizaji anasema hivi, haya mambo yanategemeana. Kila jambo lina udhaifu wake na uzuri wake. Ukishakuwa na watu ambao ni praise tu, wanakuwa sharo kiroho, hawana muda wa kusoma Biblia zaidi ya kulia machozi na kuona Mungu anashuka. Kwa hiyo tunawahitaji, lakini wana wapungufu. Hatuwezi kuwa na kanisa la praise tu. Yaani watu muda wote ni kudhika, yani wenzao wanakwenda kulima, yeye amezama kanisani, anafunga, anamtafuta Mungu. Wenzao wanafanya kazi, amekaa. Hatuwezi kuwa nao. Kuna mapungufu, tunawahitaji, wana upungufu huu. Tunahitaji tuwe na watu wa kusifu, tuwe na watu wa tabia, tuwe na watu wa kiroho. Hatuwezi kuwa na watu ambao wameshika maisha tu, yani wao wanafikiri hela tu. Yaani wanataka maisha tu, wawe na magari tu, wanataka waitawale dunia hii tu, yani ndio maisha. Hatuwezi. Watu hao watakuwa sharo, hawatajua neno la Mungu. Watafikiri maisha ni kuwa na magari, watafikiri maisha ni kuwa na mijumba, kumbe vinabaki. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye maarifa hayo, lakini anamtegemea mwingine. Hatuwezi kuwa na watu ambao siku zote wao ni kuhubiri. Kuna watu waliamua watu samahani, unajua nazungumza kwenye level ya chini kwa sababu najua hakuna bilionea hapa. Kuna mtu mvua inanyesha, kwa mtu wa kawaida mvua inanyesha, yeye ndiye anapanga mfungo wa siku 40 mlimani. Mvua inanyesha, watu wanakwenda shambani, yeye ndiye amepanga mfungo siku 40 mlimani.
Tunawahitaji wanaofunga, tunawahitaji wanaohubiri, lakini wana mapungufu nayo. Kumbe tukiwa na mtu anayehubiri, tukawa na mtu anayeweza kuabudisha, tukawa na mtu anayeweza kufundisha, kanisa hili limekwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna swali. Kama kuna swali. Nimeeleweka? Wapendwa, nimeeleweka? Tumalize. Kanisa la Hidden Seed tunalolianzisha, naomba liwe tofauti na makanisa mengine. Nikuulize leo, ni kitu gani ambacho kitatutofautisha sisi na makanisa mengine ya Hidden Seed? Makanisa mengine yanahubiri Yesu ni Bwana. Sisi pia tunahubiri Yesu ni Bwana. Makanisa mengi yanahubiri kupona, na sisi tunahubiri uponyaji. Makanisa mengi yana praise nyingi sana ziko huko, na sisi tunapenda praise. Ni kitu gani kitatufanya tuwe unique, tuwe tofauti? Ni kitu gani? Cha kwanza, aya, nianze na wazee huko wenye library hapa. Ni kitu gani kitakachotufanya tuwe very unique? Upendo na umoja. Twende.
Mshikamano na kusaidiana kwenye shida na raha.
Huku.
Kila kitu tunachokifanya ni katika roho na kweli.
Asante. Huku. Mwayo tunanyosha au unajikuna? Huku. Kuna mama unaweza kufunda darasa liwe nimekuelewa hoja kuelewa au kumetoka hapa. Baba. Nimalize kwa kusema kanisa la Hidden Seed ndivyo linavyochipuka. Tulipata neema ya kuzaliwa. Usiulize ulizaliwa kwenye holi la ng'ombe, usijiulize. Usijiulize ulizaliwa kwa kufanyiwa operation, usijiulize. Usijiulize ulikosa hata nepi ya kuvulishwa, usijiulize. Lakini ulizaliwa. Una haki ya kukua. Una haki ya kupeleka shida zako mbele za Mungu. Una haki. Una haki ya kuambia watu waje kwa Yesu. Mambo haya tukiyafanya, kila mmoja akifanya kwa uwezo wako kwenye eneo lako. Nataka niwaambie, kanisa hili unaloliona sio utakuwa baada ya miaka 5. Kwa nini? Watu wana matatizo, wanahitaji mahali pa utulivu, penye watu waliotulia, watu wanaoelewana, watu wanaosema ndio ndio, watu wanaosema hapana hapana. Panahitaji watu waliokubaliana, wakisema tunaondoka kuvamia mahali, tuna fedha, hatuna fedha, tunaenda. Kwenye katikati yetu kuna watu wenye fedha, kuna watu wenye fedha hawawezi kuomba, kuna watu hawana fedha wanaweza kuimba, kuna watu hawana fedha wanakwenda wanaweza kupika. Tukiamua kwamba tunakwenda kwa umoja wetu, kanisa hilo ni kubwa. Tunahitaji umoja wenye nguvu. Ndio maana Yesu akasema, Baba, nawaombea hawa watu, uwalinde wawe na umoja kama vile ambavyo mimi na Baba tuko na umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo makuu matatu. La kwanza, ibada. Ibada zetu ziwe tofauti. Naomba waimbishaji, kama unajua ni kwa vibaya, afadhali ubaki. Lakini unapoanza kuibisha hapa, hakikisha umejipeleka mbele za Mungu. Haufanyi kwa furaha, kwa kujifurahisha wewe, ni kwa ajili ya kuita uwepo wa Mungu. Kuna watu ni wagonjwa humu, wanahitaji kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposimama kufundisha habari za maisha, fundisha. Kuna Wakristo ndoa zao zina matatizo, na matatizo ni yetu sisi wenyewe kwa sababu ya kutokujua wajibu. Fundisha. Kuna watu wanahitaji wawalete watu kwa Yesu. Walete watu kwa Yesu bila kujali Yesu amekupa hicho, walete. Kanisa litakuwa. Bwana Mungu atubariki. Amen. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa neno lako. Umelituma Bwana. Kazi ya kuliotesha ni ya kwako. Nimetupiwa kwenye nafasi hii ambayo umenipa. Bwana Mungu, naomba haya tuliyosema yakapate kibali machoni pako. Kanisa la Hidden Seed, kanisa ambalo Bwana umelizalisha, lipo Bwana, iwe kwa mapenzi yako au kwa namna yote, lakini kanisa la Hidden Seed lipo. Tunahitaji neema ya umoja, tunahitaji neema ya kutumikia, tunahitaji neema ya kuwavuta watu wako. Utusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Mimi naitwa Christopher Esau Mwablambo, ndiye mchungaji wa kanisa la Hidden Seed Brethren Church hapa Soweto. Lengo la mkutano huu ni kuunganisha umoja wa kanisa.
Watu kutoka Makongorosi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumtangaza Kristo, lakini lengo kuu ni umoja wa kanisa, kwamba tukiwa pamoja kwa umoja tutamhubiri Kristo tukiwa na amani na upendo. Huu ndio mwanzo wa injili yetu sisi na watu na kanisa la Makongorosi. Watazamaji, na ninapenda kwamba tunawakaribisha kwenye kanisa hili la Hidden Seed Brethren Church ili tuwe pamoja. Haijalishi uko dhehebu gani, uko dini gani, sisi tunakukaribisha.
Nimeona ambaye mmesema alikuwa ni Muislamu, sasa ilikuwaje mpaka akatokea kwenye kanisa hili?
Naam, huyu dada, huyu mama ni alikuwa Muislamu ni kweli. Baada ya kuendelea kuhubiri akakutana na Yesu, ndio maana ameamua kumfuata Yesu.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Karibu, endelea kufuatana nami wakati unaendelea kupata machache kutokea kwenye kongamano hili, na Mungu akubariki. Hapa nipo na naweza nikasema ni askofu, ni mchungaji, lakini pia ni mwenyekiti wa makanisa haya. Twende tukapate machache kutoka kwake, atajitambulisha yeye ni nani na kwa nini yuko hapa, na ninaamini kwake tutapata kiini halisi cha ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Baba.
Amina.
Ujitambulishe wewe ni nani na habari ya ibada imeendeje na kwa nini leo tumekusanyika mahali hapa?
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Josefu Mwakapalila Msokwa, ni mchungaji wa kanisa la Hidden Seed Brethren Church, lakini pia ni mwenyekiti wa kanisa la Hidden Seed Tanzania.
Baba, asante. Na wewe leo ndo umeongoza neno la Mungu. Kwanza, kwa nini mmeamua kukusanyika kutoka Chunya na kanisa la hapa mkawa pamoja?
Asante. Jambo la kwanza, kanisa hili ndo linaanza. Kwa hiyo kwa sababu tunalianza, tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alisema, iweni na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo lengo la kuja hapa, moja ni kutengeneza umoja ili kueneza Injili, lakini pili kulifanya kanisa liendelee kuonekana na Wakristo kufahamiana.
Amen. Unazungumziaje kuhusu ujumbe wa leo? Kwa sababu ninaamini anayezungumza ni Roho Mtakatifu.
Ujumbe wa leo unajaribu kulifafanua kanisa ni nini. Ujumbe wa leo unatukumbusha kwamba kanisa ni mkusanyiko wa watu ambao wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Kanisa hili limeachwa na Yesu Kristo mwenyewe kama alivyosema katika Mathayo 16:18, anasema wewe Petro, wewe ni mwamba, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo ujumbe wa leo ulikuwa kwanza unatufahamisha kanisa ni nini. Kwanza tunazungumza lengo la kanisa, kama tulivyosema ni jamii. Tumesema lengo la kanisa la kwanza ni lazima watu wajue namna wanavyomwabudu Mungu wao, namna wanavyomheshimu Mungu wao, namna wanavyomsifu. Kwa hiyo kuwe na ibada ya sifa ambayo inamsifu Mungu. Nguzo ya kwanza, kwamba unapomsifu Mungu unapeleka haja zao. Ni Mungu peke yako anaweza kujua haja yako, anaweza kujua undani wake. Kwa hiyo kwa njia ya kumwabudu na kumsifu tunajipeleka mbele za Mungu na tunauona upendo wa Mungu. Nguzo ya kwanza. Lakini nguzo ya pili tunaizungumzia habari za maisha ya Kristo. Kitaalamu wanasema tunacha, yani unawafanya Wakristo wajifunze tabia ya kuishi, tabia ya kimungu na namna wanavyotakiwa kuishi ili wawavute watu kuja kwa Yesu. Lakini tabia ya tatu tumesema ni lazima kanisa lipeleke Injili. Kama Yesu Kristo alivyosema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yale yote niliyoamuru. Kwa hiyo kanisa lazima iwe na jukumu kuwaleta watu kwa Yesu kwa njia ya kuwaambia habari njema.
Mchungaji huyo pia akazungumzia nini tofauti kati ya kanisa hilo na makanisa mengine.
Kimsingi tuna utofauti na hatuna utofauti. Kwanza utofauti wake ni kwamba kanisa la Hidden Seed linakaza watu kumwabudu Mungu kwa uhuru. Linakaza watu wasome Biblia. Sina uhakika, lakini tunafanana sisi wote tunahubiri habari za Yesu kwamba watu waache dhambi. Lakini jambo kubwa ambalo kanisa hili linakaza kwamba Wakristo wawe na umoja, washirikiane. Kwanza mimi kama mchumi nawafundisha watu kwanza wajitegemee.
Ili waweze kujitegemea lazima mtu afanye mambo mawili. Jambo la kwanza, anatakiwa asome neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unapata maarifa ya kiroho ambayo yanakupa uwezo wa kusimamia mipango na maamuzi. Lakini jambo la pili, lazima ufanye kazi. Lazima uwe na mpango. Katika msingi wa kwanza kwa Wakristo tulio nalo, msingi wa kwanza tunasema mtu ajitegemee, ajitume kufanya kazi ili aweze kuendelea. Lakini pia sisi kama kanisa jipya tunajenga mpango wa kujiandaa kuwafundisha Wakristo kujitegemea kiroho na kiuchumi. Kama mchungaji, lakini pia kama mtu aliyesomea mambo ya usimamizi wa rasilimali watu. Mimi nawaambia wachungaji wenzangu, kazi tunayoifanya ni kazi ya Mungu, na kwamba tunahitaji kujifunza kutumia vipawa. Kuna Wakristo wengi ambao Mungu amewainua lakini hawajapata nafasi. Tunahitaji tuwape nafasi ili waweze kutumikia. Lakini pia tujue sisi kama watumishi, pamoja na kwamba Yesu ametuokoa, lazima tuwajenge watu kiakili, waweze kujua mabadiliko yanavyokwenda, namna waweze kumtegemea Mungu, na sio tu kukariri kutegemea muujiza. Lazima wasome neno la Mungu, lakini wapate maarifa ya kuishi katika ulimwengu huu.
Amen. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana. Amen.
Asante sana.
Hii ni Njia Media. Ukisoma neno la Mungu litakupa kupanga mipango yako na kufanya maamuzi. Hili neno ambalo unatakiwa uende nalo. Mungu akubariki, endelea kufuatana nami. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Usisahau kushare ili ujumbe huo unakufikia moja kwa moja. Hii ni Njia Media na mimi ni Salome Joseph. Hallelujah. Thank you, Lord. You are so good to me. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa. Walioshushwa unaweza kuwainua. Unaweza kufanya mambo makubwa. Mioyo iliyoumizwa unaweza kuiganga na kurejesha upya. Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa.
Asante Yesu, asante Mwokozi, wewe unayeweza kufanya zaidi ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo. Ni nani alingane na wewe Mwokozi wangu? Unaweza kufanya mambo makubwa. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Umefanya, umefanya, umefanya Bwana.
Umefanya,
Umefanya, umefanya, umefanya Bwana. Oh, umefanya Bwana.
umefanya, umefanya,
Umefanya Baba.
umefanya.
Heshima hii umetupa, utukufu kwako.
Umefanya,
Umefanya Yawe.
umefanya,
Oh, umefanya kwetu.
umefanya. Umetenda, umetenda, umetenda. Umetenda, umetenda, umetenda kwetu. Hatua zetu zilizofichwa umezifichua. Mikono yetu iliyofungwa umeifungua. Hatima zetu zilizoshushwa ume